Tuachane za siasa ni kwamba makabiliano makali yameshuhudiwa baina ya maafisa wa polisi na waandamanaji katika soko la Bukembe baada ya kinara wa DAP-K Eugene Wamalwa na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya kuandaa maandamano ya kupinga kukodeshwa kwa kiwanda cha sukari cha Nzoia. Nimekupakulia taarifa hii, tazama. Siasa za eneo la magharibi zimeanza kushika kasi, na sio kasi ya uchaguzi ujao tu. Kasi hii imemfikia hata gavana wa eneo. Utadhani hapa ni wezi sugu ambao wanasubiriwa kukamatwa, ila ni gavana wa hapa George Natembeya ambaye amezuiliwa kuingia soko la Bukembe ili kuandaa mkutano. Na ghafla bin vu kikaumana. Gavana na marafiki Eugene Wamalwa DAP-K pamoja na aliyekuwa katibu wa UDA Cleophas Malala wakavurumishwa mbio mbio. Ila wenyeji hapa walikuwa kukataa katu kuchukuliwa kwa kiwanda cha Nzoia na kupewa mwekezaji mpya. Gavana akisema hata watume majeshi wako tisti.
Tusikubali mali yetu iharibiwe, na ndiposa mimi nimekuja hapa leo, na tukisema hata wakileta vyombo vya dola, hata wakileta jeshi, kama mwananchi ameamua, ameamua, si ndio? Na sisi tumesema kama utaumia saa hizi, wengine wapate faida baadaye, wacha ikuwe hivyo, si ndio?
Tukiruhusu Pan Paper iende, Nzoia iende, hata watafika kwa nyumba zetu wachukue mabibi zetu.
Nyimbo na densi zilishuka hapa, ishara kuwa wenyeji wanaonea mpango huo 18, wakisema hawatakubali hatua hiyo wanayosema ni kinyume na sheria.
Ilikuwa na imebaki moja peke yake. Walimaliza Jinari, wakamaliza Kitinda, wakamaliza Pan Paper. Sasa tutakubali wamalize Nzoia? Tutakubali wamalize Nzoia? Kama wewe umekaidi amri ya mahakama, if you Bwana Rai, you have defied the court order, we declare you persona non grata, usikanyage.
Leo nakuja kuwakumbusha ile formula ambayo walipeana Pan Paper ndio wamepeana tena leo hapa. Yule mtu ambaye walipatia Pan Paper ndio wamepeana leo Nzoia.
Pia wamekosoa serikali kwa kuwaruhusu maafisa wa polisi kutumia nguvu kupita kiasi katika kuwakabili waandamanaji wanaodai haki yao. Jana wabunge majimbo Kalasinga wa Kabuchai na mwenzake wa Bumula Jack Wamboka walisema wataelekea mahakamani kupinga umiliki wa kampuni hiyo chini ya mfanyabiashara Jaswant Rai.